Wasira alikuwa na mikutano kama hii, kama huu tunaofanya humu ndani. Umeona polisi pale? Juzi simlimsikia ananizungumzia. Anazungumza huku anasinzia. Kwa muda wote Wasira akiwa anazungumza, yule msaidizi wake anamshtua hivi. Anaweza kuwa anazungumza mara usingizi ukampitia pale. Na kweli yule mzee ni wa kushindana na mimi kweli. Hii valve 24 mzee. LC 300 ndio toleo jipya la saizi la siasa. Uongo kweli? Huu moto wa kuotea mbali. Ndio maana wimbo kila mtu anaimba heche heche, wakikodi vibaraka heche heche heche. Nini? Tulieni. Ndio kwanza tunaanza. Uongo kweli? Ndio rasha rasha hii. Bado hata mvua ya mawe haijanyesha. Na yupo mwenyewe tunayemwandalia njia hii, mbeba maono aliyepigwa risasi 16 na Mungu amemsimamisha. Kwa hiyo msiogope. Tukikamatwa songeni mbele. Kuna kupiga magoti hapa. Na tutashinda. Na ni muhimu wakaleta suluhu kabla ya watu kushinda kwa njia ambazo wakishinda zitaleta maumivu. Leteni suluhu mapema. Suluhu ni kurudi nyuma. When you are lost, ukiwa umepotea, umepanda gari inaenda Magu wakati wewe unaenda Sengerema, akili timamu inakwambia using'ang'anie eti unaona aibu. Shuka, panda gari inayoenda Sengerema kule unakoenda. Ndio akili timamu. Hata kama umekaribia kule Kinango, unakaribia kuingia Magu, shuka, panda gari unakokwenda. Ndio ushauri wangu kila siku. Speed is useless kama umepotea njia. Umepotea njia, unaongeza mwendo, unapotea zaidi. Kwa ndugu zangu, nimetaka niwaambie kwamba mambo yanayotokea hayatokei kwa bahati mbaya. Yanatokea kwa sababu watu waliamua hatua kwa hatua kubaka na kuiba hata kile kidogo tunachopewa na katiba mbovu hii. Hata kile kidogo. Katiba hii ibara ya 8 inasema hako kadogo tu tunakopewa na hii katiba pamoja na ubovu wake. Inasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki jamii. Na kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Serikali itapata mamlaka na madaraka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Kutoka kwenye kura waliamua wakaiba. Na hata wananchi waliposema jamani, mnaiba haki ya kuwawekeni nyie, wakawaua wananchi. Walidhamiria. Sasa ndugu zangu wana Chadema, tuna mambo mawili makubwa na hili jingine ni la tatu. Kwanza nataka niwahakikishie hakuna mwanachama yetu yeyote aliyekamatwa ambaye chama chetu hakitamtetea. Hilo nendeni nyumbani mkiwa na imani na amani. Nimezungumza na mwanasheria mkuu wa chama, nimezungumza na katibu mkuu, na msimamo wa kamati kuu ya chama chetu ni kuhakikisha kila mwanachama aliyekamatwa anapata uwakilishi unaostahili. Tutaandika kila sehemu. Sasa hivi tuko makini sana. Hatutalia humu ndani kimya kimya. Yaani unajua zamani tulikuwa tunaumizwa humu, kilio kinaishia humu ndani. Kama Chagurani hapa, si hapa ni kwako bana. Alafu una mke wako mnaishi humu, unamkata na panga, alafu anaogopa eti akitoka nje hapo itakuwa aibu. Mama zangu, lia nje, majirani wakusaidie. Usife kimya kimya ndani. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo hakuna kilio chochote kitaishia humu. Sasa hivi wakikamata watu tunapiga kelele kila sehemu, UN, UNHCR, wapi, Amnesty.
Haya yote kukamata watu yameishaenda kote duniani, kote tumeshawaambia, wameshashtaki watu wetu 61. Na juzi nimeona wanalialia, oh sijui nimewauliza swali, nyie mnawaambia watu kwamba waje Afcon, alafu mnasema kuna ugaidi. Sasa hiyo Afcon yao wanaokuja watakuwa salama kiasi gani? Oh, haya mambo hayaingiliani na michezo. Hayaingiliani na michezo vipi? Sisi kote tutasema. Tunaelewana? Wawekezaji tutawaambia serikali dhalimu imesema hivi. Dunia yote ijue. Kwa sababu mambo hayawezi kuwa kimya kimya humu ndani. Kwamba hawa wanachafua nchi. Yaani wewe unayekamata watu huchafui nchi. Sisi tunayesema umekamata watu ndio tunachafua nchi. Hiyo ni akili ya wapi hiyo? Mamangu, inaeleweka hiyo? Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa nataka niwaambie wanachama wetu wote, mimi nilikuwa Butimba juzi nimewaona, tutawasaidia kwa kile tunachoweza na tutawatetea kwa mawakili kusimamia, na mawakili wetu wote wakubwa watakuwa kwenye hizo kesi na dunia itajua. Na hii njia tunayopitishwa, wamepitishwa kina Mandela, na mwisho wa siku walishindwa. ANC iliwashinda makaburu. Walikamata viongozi wao wakawabambika kesi za ugaidi, walikaa miaka 27, walifikia sehemu wakafuta mpaka chama, na malengo yao ni kufuta hiki chama. Ndio maana wamekamata watu. Na hili nataka niambie, kwa nini wanakamata watu wanawaweka ndani na kesi za ugaidi? Ni kutengeneza pressure ya ndani. Kutengeneza pressure ya nini? Kwamba wao sasa tumefikia sehemu bora tu yaishe tu, yani tuwarambe hata miguu yaishe. Kwa pressure hiyo itengenezwe kwamba unaona wanaendelea kukamata watu, na mtu ambaye hataki maridhiano ni Heche au ni kamati kuu. Wanachama mwanze kusema tunataka maridhiano kwa njia yoyote. Hata wakinikamata mimi, lengo sio Heche, lengo ni wananchi kupata katiba mpya na kuanza nchi mpya. Tusitoke kwenye reli. Lengo sio mimi. Mdude hajafa au hajatekwa kwa sababu alitaka yeye aishi vizuri. Mdude ameumia kwa sababu anataka katiba mpya. Tusisahau lengo linalosababisha watu wetu wameumia. Ndio maana Lissu amekataa hata aliposhawishiwa kupiga magoti. Na mmemsikia juzi amesema yeye mwenye mahakamani, peleka nini? Amekataa. Sio kwamba hajapelekewa vishawishi, kwa sababu anajua lengo sio yeye tu kuwa nje. Kama ni yeye kuwa nje na yeye kuishi vizuri, watampa chochote anachotaka. Haki ya Mungu nawaambia, Lissu akiwaambia nataka bilioni 50 watampa. Je, matatizo ya nchi hii yatakuwa yameisha? Lissu akitoka nje bila kupata kile tunachokihitaji, tutakuwa tumepata maji, tutakuwa tumepata ajira. Kwa hiyo Lissu anaumia kwa sababu yetu wote. Watu wamekufa kwa sababu yetu wote. Damu za watu wetu tutazisaliti kama hatutasimamia kile kilichosababisha wakauawa wanakipigania. Tuelewe haya, tuelewe haya. Wanajaribu kufikiria watatengeneza internal pressure ya kusukuma kuwa bail out. Tukawaombe msamaha, pamoja na kwamba wao ndio tumewashika ugoni. Na waambia, wazungu wanasema you cannot eat your cake and have it. Huwezi kula keki yako baadaye ukabaki nayo. Ni either usiile ubaki nayo, ukiila itaenda tumboni, hutabaki nayo. Tunaelewana vizuri? Mnanielewa vizuri? Ule au baki unaiona. Kama umekula keki iko tumboni, haiwezi kuwa mkononi. Rudi nyuma, soma mchoro. La mwisho, nimezungumza saa nzima. Tuendelee kuchangia chama. Ili ni la pili kutoka mwisho. Kila mtu hakikisha unajipa malengo ya kutuma fedha kwenye chama. Kuna wakati watu wanaweza kukata tamaa na inaumiza sana. Hebu jiulize hivi. Hivi kweli wa Tanzania Katibu mkuu wetu anapanda basi.